Mkurugenzi wa halmashauri ya mji, kamati ya ulinzi na usalama, katibu wetu wa Chama cha Mapinduzi, wananchi wote mlioko huku ndani, lakini pia waandishi wa habari na mwandishi wetu wa vikao. Mheshimiwa Makamu, nikupongeze kwa namna ambavyo waheshimiwa madiwani wamekuwa na imani na wewe kwa muda wa miaka 4 mfululizo, na hii imani walioko na wewe lazima ufike mahala, si kwamba wewe ni mwema sana au hakuna sifa ya mtu kuwa makamu mwenyekiti hapa, lakini itokana na namna ambavyo kimsingi tunavyoshirikiana wote kwa pamoja. Manake inafika mahala mnaona kwamba sasa kwa nini kuvutana. Na niwashukuru sana waheshimiwa madiwani kabisa, kama ambavyo jana nimesema kwenye kikao chetu cha caucus, ili uwe mwenyekiti wa halmashauri au diwani amini au makamu mwenyekiti, sifa kubwa ni ya kuwa diwani ambayo kila mtu anayo. Lakini pia hata waandishi wa habari tumekuwa na nyie na mmekuwa mkihabarisha sana halmashauri ya mji, kama ambavyo tulianzaga mwanzo katika mkoa wa Mara sana. Mwanzoni ulikuwaga matukio yasiyo bora au sio mazuri ndio yalikuwa yakisikika sana. Kwa niaba ya waandishi wa habari wengine mlioko huku, ninawapongeza sana waandishi wa habari wa mkoa wa Mara kabisa toka moyoni, na baraza la mjini Tarime kwa pamoja tunaungana kuwapongeza kwa namna ambavyo mmekuwa mkihabarisha Mara sasa, lakini mkihabarisha halmashauri ya mji wa Tarime. Ukweli waandishi wa habari, hongereni sana. Sisemi kwamba changamoto zimeisha, lakini mmechukua jukumu kubwa la kuitangaza sana Mara, kuitangaza sana Tarime kuliko ilivyokuwa hapo mwanzo. Nitumie nafasi pia kuwashukuru sana jeshi la polisi, kanda maalum, OCD OCS nimemuona, peleka shukrani hizi kwa OCD, lakini pia peleka kwa RPC. Tunafahamu utendaji wenu wa kazi mnavyofanya kazi kwenye kanda maalum yetu ya Tarime Rorya, na matukio mengi yamepungua kwa kweli kiasi chake. Sisi tulio viongozi tunajua umuhimu wenu. Sisi ambao tuko kwenye grassroots ya wananchi tunajua faida ya kanda maalum, faida ya polisi kwenye halmashauri yetu na kwenye wilaya yetu. Sisi kama baraza la mji wa Tarime tunatoa pongezi kwenu. Kamanda OCS, peleka salamu hizo tena mfikishie kabisa RPC. Tunatambua sana utendaji wenu wa kazi. Maana yake RPC hawezi kufanya kazi nzuri kama polisi wa chini hamjamsaidia kazi. Kwa hiyo maana yake tunawapongeza wote.